Je, unajua kwamba sukari ni tatizo kwa afya yako? Sukari unapokula na ikawa imezoea katika mfumo wako wa mwili, inakuwa ni addictive, yani inakuwa ni addiction, unakuwa ni addicted kwa sukari. Sukari hii inakwenda kuua akili, yani ubongo. Kuna neurotransmitters ambayo inaitwa dopamine. Dopamine kwa kawaida inahusika sana kwenye masuala ya pleasure, yani furaha ambayo si ya kudumu. It's not happiness but pleasure. Pleasure si happiness. Ziko tofauti kati ya pleasure na happiness. Kwa hiyo ile pleasure mtu anakuwa nayo anapolewa, anapojirusha, anapotumia mihadarati ni pleasure. Anapofanya tendo la ndoa ni pleasure. Hii yote ni kazi ya dopamine. Kwa hiyo sukari inakwenda kufanya kitu ambacho kinaitwa insulin resistance. Na sukari hii kwenye upande wa ubongo inapokuwa inatoa dopamine kwa wingi, kwa kawaida dopamine inapotoka sana inaua neurons. Neurons ni seli za ubongo, inaua neurons. Na unapoua neurons huwezi tena kuzizalisha kwa muda huo. Tunaambiwa kwamba seli za ubongo tangia umezaliwa mpaka unakufa ni zile zile. Sasa unapozi decline, unapozipunguza, maana yake utapata magonjwa ya dementia. Mojawapo ni Alzheimer's. Leo Alzheimer's inaua sana watu wengi. Leo kijana, si mzee, mtu wa makamu, miaka 50 anapata ugonjwa wa Alzheimer's. Hajafikisha miaka 60 anakufa kwa level ya Alzheimer vile ilimfikisha na mpaka inakwenda kukata mawasiliano ya breath kati ya ubongo na moyo, na huyu mtu anakufa. Kwa hiyo sukari ni adui mkubwa sana. Nakushauri achana na sukari. Achana na sukari moja kwa moja. Sukari sio ishu kabisa kwa afya yako. Sukari haina faida hata kidogo. Sukari ni adui yako mkubwa sana. Watumie watu wengi hii video wapate kufaidika, na pia naomba usubscribe.